He recommends that the Chief Officer of Public Health, Mr.
Help protect public funds. Mr. Speaker, sir, without going into so many stories within the report, public funds were misappropriated. Have sacrificed their time, have sacrificed their resources to pocket the money. People are putting up story building health, meaning there was bribery, there was misappropriation of funds.
That one deploys the other. This one runs to the executive officer, to the DG, to the excellence. It means
that does not mean action will not be taken. It's something that we recommend from here. And if no action is being taken,
Pesa shilingi milioni 5.6 na shilingi milioni 23.9, yote pamoja takriban shilingi milioni 29 ilitolewa na maofisa wa serikali na haikufikishwa kwa community health volunteers vile ilivyotakikana. Kwa hivyo tumeelewana kama county assembly, tumepitisha resolution hawa maofisa Lumiti, Chris Lumiti, Anjeje, Madam Evelyn Mulunji wapelekwe katika mikono ya polisi, wachunguzwe hii pesa ilitembea namna gani, na tuhakikishe hawa watu wamefutwa kazi. Tunataka tuambie gavana wa Kakamega kwamba hii pesa yeye ako in charge ya county, na tunataka kumsihi hii pesa ambayo ilikuwa iende community health volunteers ambayo ilipotea, ahakikishe hii report ya county assembly iko implemented, wahakikishe hawa watu wamefikishwa kotini na pia kazi wamepoteza. Tunahimiza hawa watu wapelekwe katika mikono ya polisi wachunguze vizuri, na tunahimiza pia gavana afanye forensic audit katika hiyo account, tujue kwamba hii pesa ambayo ilikuwa meant for community health volunteers ilitembea namna gani, sababu hawa ni watu wanashughulika katika level 1, level 1 health services kule chini. Wao ndio wana link wagonjwa wetu katika facilities za serikali, na hii pesa ambayo wanapewa si pesa ati ni mishahara, hiyo ni pesa tu ya kufacilitate labda kununua kalamu na makaratasi na labda kupanda boda boda. Na pesa mtu ameamua akaiweka yote pamoja akaichukua anajenga manyumba mahali. Tunataka gavana achunguze hizo manyumba zinajengwa, hii pesa ilitoka wapi?
Sasa watapata aje ya mshahara hiyo stipend?
Na katika report yetu tume recommend the first disbursement ambayo inatokea, hiyo pesa ilipwe community health volunteers, because wao wanafanya kazi na they are never facilitated. Hawapewi pesa ya kuwawezesha kutembea wakifikia watu wetu ndio wawalink kwa facilities za serikali.
Wanawezaje kufungua account ya serikali? Wanachukua pesa za serikali wanaweka kwa account. Hao watu wanaishi katika hii county kweli na hii Kenya? Na mtu mmoja na alikuwa na nani huko juu ndio anafungua account yake personal, anaweka pesa za serikali, alafu anaanza kulipa watu kupitia ye mwenyewe kama signatory.
My team ya CHVs wakiwa hapa wamehuzunika sana. Tumefuata hii ripoti kwa karibu mpaka saa hizi tumeenda mpaka assembly imeapprove, na tunafurahia sana yale matokeo ambayo yametolewa kwamba wameadopt na watu washikwe, wapitie cell, waende wa recover hizo pesa, ikuje ilipwe CHVs. And immediately after this CHVs yafaa walipwe consistent.